Mwambie jirani yako, ngoja tuangalie hasara za kutokusamehe. Jambo la kwanza ni mkono wa Mungu utaondoka nyumbani kwako. Hiyo ndio hasara ya kutokusamehe. Mkono wa Mungu aliyekuokoa unaposhindwa kusamehe, hautaondoka. Utaondoka wapi? Maana yake ulinzi utatoweka, baraka zitaondoka, kila kitu kitaondoka, utabaki mtupu. Haleluya! Hiyo ni mojawapo ya hasara. Hasara ya pili, matatizo hayataondoka nyumbani kwako. Mungu akiondoka, maana yake hata matatizo hayawezi kuendelea, yani la haziwezi kuendelea kuwepo nyumbani kwako. Matatizo hayawezi kuondoka. Ukiamka asubuhi unalipata hili, ukifika jioni hivi hapa, mchana hivi hapa. Ulikuwa unaumwa mguu unashtukia kichwa, ulikuwa unaumwa kichwa unashtukia mgongo, ulikuwa unaumwa mgongo unashtukia tumbo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mabaya hayataondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lingine, hasara za kutokusamehe ni msongo wa mawazo, stress. Kila wakati unawaza, hivi huyu Malakina mimi nilimfanyia nini mimi huyu? Umemweka kifuani. Hivi mimi huyu mchungaji Ruta, kwa nini mimi anakaa ananihubiria? Sikuhubirii na kufundisha upate elimu ya Mungu, hatimaye ukayafanye yaliyo mapenzi ya Mungu, usonge mbele. Haleluya. Msongo, stress, msongo wa mawazo, kikao unawaza sana, ni hasara ya kutokusamehe. Watu wafikiria labda wewe unaumwa, kumbe ni msongo wa nini? Wa mawazo, stress. Kila wakati, mimi mama fulani huyu, yaani nikimwangalia hata roho yangu haina amani. Kwanza hata anavyovaa hivyo, yaani kilitazama utafikiri ni kichaa. Halo? Hayo si ndio mlionayo? Hayo ndio mlionayo. Mimi mtu kama fulani hivi, yaani sema tu dunia hii. Yaani kama nisingekuwa nimeokoka, huyu ningemfuta. Sasa umeokoka unaposema hivyo, kama nisinge. Aliyeokoka wazi mawazo mabaya wala kufikiria ya kale, hayo yamepita, tazama ni mapya. Msongo kila wakati, msongo, mawazo yako mengi. Hasara nyingine ni kuumwa kichwa mara kwa mara kutokana na kubeba watu moyoni mwako bila kuwasamehe. Amen. Nimetoa mfano hapa. Unaona asubuhi kichwa kinauma, mchana kinauma. Hii kichwa changu kimeanza. Haleluya. Punguza watu moyoni mwako. Unameza Panado haitibu kichwa. Unameza si nini? Hamna. Unakunywa maji, unakunywa maji mengi kichwa kitapoa, hamna. Ni kwa sababu, haleluya, una msongo mkubwa sana wa kumshikilia mtu. Kosa la binadamu linalowasababisha mpaka saa nyingine wanapata madhara ambayo ni madhara ya kusababisha wenyewe ni kutokusamehe. Kutokusamehe. Haleluya. Wangapi waliwahi kupiga watoto wao? Unampiga mtoto wako. Eti wengine watakatifu hawapigagi watoto. Nani wadanganya nani? Si mnawapiga? Au wanapiga hao. Eti anajifanya apigagi mtoto. Mnawapiga tena mnawadunda. Mpaka mwingine anamtoa ngeo. Halo? Oh, usikie, usikie. Mtoto, mama nisamehe, sitarudia. Utarudia tu. Uache ukome. Kichwa kama cha baba yako, lakini baba yake ndiye amesababisha kutenda dhambi. Kome, miguu kama ya mama yako. Angalia ni masikio kama mama yako. Ukome, ukome, ukome. Nisamehe, sitarudia. Anakukimbia na kwenda kujificha. Unaye kaka uvunguni. Utanikoma leo, utanijua mimi ni nani. Kwani alikuwa hakujua kwamba wewe ni mama yake au baba yake? Haleluya. Mawazo namna hiyo. Samehe.
Na Mungu hivyo hivyo hawezi kukusamehe. Ukipenda kusamehe, ndivyo hivyo hivyo Mungu atakavyokusamehe. Haleluya. Lingine ni maumivu ya viungo. Hivi hujawahi kusikia mtu eti hamjawahi kusikia umeumwa viungo, umeumwa kichwa, umeumwa maumivu mengi, halafu unaenda kusema kwambia hatuoni ugonjwa. Hujawahi kuona? Hatuoni ugonjwa, labda uende kwenye maombi na maombezi huko. Sio ni ugonjwa wowote hapa. Maumivu ya viungo, shingo linauma, mgongo unauma, kiuno kinauma, kichwa kinauma, miguu inauma, ni kwa sababu kuna vitu. Haleluya! Inawezekana kuna vitu vingine uliviona, ulivisikia, au ulitazama, au ulivifanya. Kuna mtu wa kufanya mambo hapo akasema wamenisingizia. Hakuna mtu akubali eti mimi nimefanya, mimi nimefanya, Bwana nisingizia mimi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe. Hata kama mtu amekutendea mambo ya namna gani, msamaha ni muhimu. Ndio utumishi ulivyo. Yesu alitusamehe sisi makosa yetu, akakubali kupigwa pale, akakubali kuuawa, akafa kwa ajili yangu mimi na wewe, ili sisi tuokolewe, tusamehewe dhambi zetu na makosa yetu tuliyoyatenda, ingawa tulistahili hukumu. Halo, hii mimi ninavyomtazama huyu mtu siwezi kumsamehe mimi, alichonitendea siwezi kumsamehe. Unakosea wewe, anza kusamehe leo uone, utaona yale shida ulizonazo zinaondoka, hizo hasara zote utaziona zinaondoka. Haleluya! Kuna watu wengine katika maisha yao ameolewa na mwanaume mkorofi, si ndio? Mwanaume ambaye mnawaita nini hao? Wasiojali. Baada ya kuchukua hatua msamehe, anaanza kuambia watu, mimi mume wangu kama nakaa na jini. Sasa uliona na jini wewe? Hii yani kama ni jini tu la namna fulani. Unayabeba wenzako hawakwambii mambo yao, wewe unachukua mambo yako unawaambia wale watu. Erevuka, samehe, usiwashikilie watu. Hata mume wako kama ni mlevi, msamehe, mpeleke mbele za Bwana. Usipomsamehe Bwana hawezi kumwokoa, hawezi, kwa sababu Bwana ameagiza usamehe. Sasa mume wako msamehe. Ah, mimi hivi ni levi. Mtu ambaye hasara za kutokusamehe zinampata, nimeandika hapa kwa mujibu ni ukali uliopitiliza, ugomvi wa mara kwa mara, amen, usio na sababu, kufoka foka, yaani mara kwa kueleweki. Kuna watu wengine hajui kumuita mtu, akimuita mtu mpaka atumie nguvu. Njoo hapa na wewe, nakwambia bado umekaa tu. Sio, utajisababishia madhara, mambo mengi yatakuandama. Ila tukiingia kwenye faida za kusamehe, utaona watu wanapiga na vigelegele, lakini kwa sababu yamewabana na ndio mnayoyaishi. Badilika, badilisha msimamo. Wangapi wana majirani? Uwe mkweli, wangapi wana majirani? Hivi majirani wote wanawapenda wewe? Huwezi kuwapenda. Saa nyingine labda kuku alikuja akanunua mchele wako, hilo tu. Bwana Yesu atusaidie. Kuku tu kununua mchele, nafikiri yeye ndiye amemtuma kuku, kanunue mchele huyu. Tayari umeshafyumu, yaani makuku ya uja mpaka unawaza uyatege sumu ya uue viumbe vya Mungu ambao ni kuku wanaleta kitoweo. Hivi ukienda kwa jirani yako akachinja kuku huwezi kula. Mliwahi kufanya? Kuna na wengine hapa, ngoja nikwambie, mimi nilikuwa na jirani yangu huko kijijini. Yaani yeye kazi yake ni kupiga bata. Akiwa yanakuja sana haya mabata. Kanakuja kanafanya na vibata Huwa virudi sehemu nyingine, ukikipiga kinarudi kwa mwenyewe, huku kinachechemea na kamguu. Jirani vipi? Ah, labda ameugua tu, ameshapiga. Na nyinyi mnayo tabia hii ya kupiga viumbe vya watu. Kakuku kamepita kidogo tayari unako mpaka kana unako tu, limepita ni mbwa alijakukosea, linapita tu jirani, umeshabeba jiwe kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona amebeba jiwe, alishaliponda limbwa, hajui ni likali au niligonjwa, ikimgeukia linamrarua. Haya mambo yamezidi hapa. Amekukosea nini huyu? Na anaishi hivyo, aliumbwa kwa hivyo. Haleluya. Mwingine watoto wa jirani tu. Simchezee kweli. Ameshamlima kwezi mbili. Niliona kwenye taarifa hapo kuna mama mmoja, na nyinyi mnatazama hayo, najua hapa ni wataalamu wa season watu. Mimi fikira kama amenunua TV kuangalia nyimbo za kwaya na mahubiri, kumbe waangalie hivyo wanaimba na kucheza. Unajua wanauza sasa hivi au ni season wanauza kuliko hata watu wanaponunua mtama. Nikamwona mama mmoja, mtoto alipita pale sikia, akagusa kamba, kulikuwepo na nguo ikaanguka chini. Ilipo alimfuata anaye kama roba, akampeleka mpaka ndani, akaanza kupiga. Kumbe wale watoto wa yule mama wameona, wakamkimbilia yule mama mwenye mtoto, njoo wewe kaangalia masala fulani anapigwa na mama, amempeleka chumbani. Akamkuta analia, uniache, nimekoma, sitarudia, ilikuwa bahati mbaya. Huyu mama wa nje na yeye yuko hivi, anatetemeka. Mtoto wangu mimi nilizalia watu. Kimenuka sasa. Fungua mlango, fungua mlango. Hamna ufunguki. Yule mama aliamua kupita dirishani. Sio aliingia na kichwa kwenye dirisha. Sio likafunguka dirisha. Akafika akamkuta amempiga mtoto wake. Unajua yule mama alifanyaje? Alo, hasira ni hasara. Alibeba jiko la mkaa, kaenda akamponda yule mama kichwani, damu. Sasa yule mtoto alikuwa anapigwa na huyo mama. Sasa, mama, mbona umemuua huyu? Akaingiwa na huruma. Hizo ndio huruma zinazotakiwa. Samehe mtu aliyekukosea, hata kama alikutendea mambo mabaya namna gani, hata kama alikudhulumu, hata kama alikusingizia, wewe msamehe. Usiposamehe Bwana hawezi kukusamehe. Hatuhubiri ili watu wabaki hapa, tunahubiri kuandaa watu waende mbinguni, ambapo watakwenda kuishi na Mungu wa mbinguni, Mungu anayesamehe, Mungu anayeokoa, Mungu anayetulipiza visasi sisi. Halo, wakatoka watu wanaangalia, nikaja nikakamtu yule mama aliyekuwa anapiga, nani amempiga huyu, damu zote, na yeye akaanza, ikawa kijiji chote ule mtaa zinapigwa kwanza na kimbizana tu, zinapigwa kwanza na kimbizana tu, na watu jambo jema huwa waliendei. Wewe kule mama mwenyewe unapokaa unaweza ukasikia watu wanaimba usoni, lakini sikia kwamba kelele, nakufa, nakufa, utatoka mbio kwenda kusaidia au kwenda kuangalia. Msamaha ni kitu cha muhimu sana kwa watu tuliookoka. Namba 8, hasara ya kutokusamehe ni kuzeeka mapema kusiko na sababu, sura kukunjamana ovyo. Amen. Nilienda kijijini huku, tuenda kwenye msiba nikamwona mtoto, mimi ni mchungaji, yeye anasoma darasa la kwanza ameisha.
Ni wa miaka karne ya mwaka gani? Kumbe ana mambo kifuani. Samehe, utapata msamaha kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kuna watu wengine anaweza kusema mimi huyu simsamehe, wewe unakosa. Ukisikia mimi huyu simsamehe, wewe msamehe. Sema naye, msaidie. Huko tunakoishi huko kuna watu umewaweka vifuani mwenu. Kuna watu umewaweka vifuani mwako. Ukianza kuimba utafikiri malaika. Ukianza kupiga pambio unafikiri labda ni malaika ameshuka kutoka mbinguni, kumbe umebeba vitu. Haleluya. Hivi kwa nini usisamehe? Kitu gani kinakuzuia usamehe? Nimesema faida za kusamehe, utapata msamaha kutoka kwa Mungu. Mungu atakusamehe hata kama ulikuwa umemkosea kiasi gani, umefanya mambo ya ajabu, Mungu atakusamehe. Sema amen. Jambo lingine ni kujitoa katika vifungo vilivyokufunga. Ukisamehe tu mambo yanafunguka. Saa nyingine watu wanasema ni mapepo, kumbe ni vifungo, umefungwa na vifungo vya kutokusamehe wewe. Ninatoka hili ninakuja hili, ninatoka hili ninakuja. Labda inawezekana umsamehe mama yako au baba yako au shangazi yako au watoto wako. Samehe. Haleluya. Samehe. Samehe yule anayekuudhi na umpende. Msamehe baba yako, msamehe mama yako, msamehe mke wako, msamehe mume wako, msamehe kila mmoja ambaye unaona umemwekelea katika kifua chako. Msamehe. Usiposamehe hakuna Mungu atakayekusamehe wewe. Utaishi miaka yote hiyo, hakuna utakachoambulia. Utafanya biashara zitakwama, kwa sababu bado kuna vifungo vimekufunga vya ibilisi. Haleluya! Bado kuna vifungo vinakuandama kwa sababu ya kutokusamehe waliokosea. Kuna saa nyingine mimi nashukuru, kuna mtu mmoja alikosewa akamwendea yule aliyemkosea kwamba naomba unisamehe. Hilo tu. Unajua msamaha ni jambo gumu sana kwa mtu kukutamkia, bwana mzee Yesu, naomba unisamehe mimi nimekukosea, wakati wewe ndio umemkosea. Haleluya! Ni neno gumu. Hebu wapatanishi, sio wakosanishi. Mpatanishi ni mtu mwema sana na ni mtu mzuri sana. Haleluya! Samehe. Hata ukiona mama yako baba yako anafanya mambo mabaya sofa, kamsamehe, usimweke hapa, utatafuta laana isiyo na sababu. Neema ya Bwana ikukalie, baraka za Mungu ziwe pamoja nawe. Samehe aliyekukosea. Ni nani asiyetaka kusamehe? Hivi vitu ukisamehe, hizi baraka zitakupata. Vifungo vyote vilivyokufunga vitaondoka. Kama ni nguvu za giza zitaondoka. Kama ni maadui zako ukisamehe, Bwana anashughulika pamoja nao, wala hawatakudhuru kwa dhara lolote lile. Biashara yako itanawiri, mambo yako yataenda, afya yako itaimarika, mipango ulionayo itafanikiwa, utapeleka watoto wako shule, utafanya kila unachokihitaji. Lakini hutaki kusamehe, hakuna Mungu wa kusamehe wewe, hakuna kubarikiwa. Haleluya! Mwambie jirani yako samehe. Mbona mwambia kwa sauti ndogo? Mwambie samehe. Halo. Faida nyingine ya kutoa msamaha ni kupata kibali kwa Mungu. Haleluya. Ukisamehe, Mungu anakupa kibali. Kuna watu wanaishi duniani lakini hawana kibali mbele za Mungu. Kuna watu wanaishi duniani lakini hawana vibali kwa wazazi wao. Amen. Usijaribu kukaa na mambo umeyabeba kifuani miaka nenda miaka rudi. Na ndio maana nimesema kwamba jifunze kusamehe na kusahau.
Sasa kama usahau utaendelea kuyakumbuka hayo ya kutesa. Yaani wewe ndugu yangu nimekusamehe lakini siwezi kusahau aliyokutendea. Umepeleka msamaha wa nini? Ukisamehe sahau. Ingawa neno kusahau ni ngumu. Sahau. Halo. Hivi watu wote hao mliko hapa, kuna mtu asiye na adui? Eh? Unaweza ukawa na adui unayemfahamu na usiyemfahamu. Haleluya! Unamfahamu kwamba huyu ni adui, lakini mwingine hujui kwamba ni adui yako. Na Biblia imetueleza adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Mambo yetu yanaharibika kutokana na nyinyi mnaoishi na watu wenu. Nyumbani kwako yanaanzia kwako, mlikuwa wawili, siri ikatendeka, mko wawili. Bwana ifanyike kila mwisho wa mwezi. Kuacha meza ya Bwana kwa muda mrefu ni kuwanyima waumini baraka mojawapo muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Wewe unayepaswa kushiriki inabidi ujioji. Sema ujioji ndani ya moyo wako. Je, napaswa kushiriki au sipaswi kushiriki? Amen. Na tumesema ibada ya meza ya Bwana kupita muda mrefu haifai. Sawa wapendwa, natakiwa tushiriki. Kuna saa nyingine niwaambia hata Jumatano hata Ijumaa tunaweza tukashiriki meza ya nini? Ya Bwana, maana ni kufanya ukumbusho kwa yale yote aliyotuagiza Kristo. Haleluya. Tunapokwenda kushiriki, niweke utaratibu. Naomba tukae kwa utaratibu. Utakapofikiwa na mkate, utakapofikiwa na damu, uwe tayari kuipokea katika unyenyekevu, na wahudumu watawafikia kwa urahisi. Amen. Na tusome katika neno hili kwa ufupi, alafu baadaye tutaendelea. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23. Omba utakaso kwa Mungu wako. Sura ya 11 kwanza mstari wa 23. Tasoma katika jina la Yesu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hati ya mwili wa damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na vivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kukinywea na kunywa ula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, na kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hivyo watu wengi kwenu walio hawawezi wamekuwa dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungepambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeane. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, Msipate kukutanika kwa hukumu, na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, hatuendi kushiriki kama chakula cha kawaida. Amen. Ni unyenyekevu, kujitoa, kujioji. Ukila isivyostahili utakuwa umekula hatia na utajipatia hukumu. Saa nyingine unaweza kusema ngoja mimi tu nishiriki tu. Usishiriki tu ili mradi unashiriki. Haleluya. Shiriki kwa kupambanua. Na sehemu nyingine amesema kuna watu wadhaifu wamelala, lakini ninatamka kupitia meza ya Bwana hivi watanyanyuka. Yeyote atakayetumia meza ya Bwana, Bwana atamfungua. Bwana atamponya magonjwa aliyonayo. Bwana atasikia kilio chako na kukusamehe. Inawezekana ulitaka ushiriki meza ya Bwana visivyopasa. Wanaoshiriki meza ya Bwana uwe umebatizwa, si ndio? Amen. Umebatizwa, ni mtu mwaminifu usiyokwenda kwa ila. Ukiila kinyume na mapenzi ya Mungu utajipatia hukumu mwenyewe. Kwa sababu tunapokula na kunywa tunaitangaza nini? Mauti ya Bwana hata ajapo. Ningependa kupitia neno hili wote tunaoshiriki, utakaa kwa unyenyekevu, utamshukuru ndani Mungu wako, utasubiri maelekezo. Na amesema mtu akiwa na njaa akale wapi? Nyumbani kwake. Sio napewa tunaanza kula. Subiri tungojeane. Anasema mkutanikapo tunapotaka kula tungojeane. Amen. Alafu meza ya Bwana usione ni kitu cha kawaida, ni kitu adimu, ni kitu haki yako. Amesema tusipitishe muda mrefu kwa kutokushiriki meza. Saa nyingine atatusaidia kuona ambaye hakushiriki tatizo lake ni nini, kwa nini hakushiriki. Alikuwa labda amejificha kutokueleza mambo yake. Asiposhiriki tutajua kwamba huyu mtu hakushiriki kwa sababu hii, kwa sababu utahojiwa, tujue ni shida gani na kuzuia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa muda huu natoa nafasi ya watakaoshiriki kujioji na kuomba, kumshukuru Mungu ukikumbuka kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu Kristo. Nafasi naitoa kwako ujioji, ushukuru, umuombe Mungu ndani ya dakika moja mbili hivi, ili amen, ili ushiriki.